Ya watu wawili waliokufa maji kwenye maporomoko ya maji ya Tururu yaliyoko mto Mrara wilaya ya Babati mkoani Manyara imeopolewa na jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani humo. Kutoka Manyara, Ferdinand Shayo anaripoti.
Akizungumza mara baada ya zoezi la uokoaji wa miili hiyo, kamanda wa jeshi la zimamoto mkoani Manyara, Julishaeli Mfinanga, amewataja waliokufa maji kuwa ni Joseph Isdori mwenye umri wa miaka 21 na Abubakar Hamisi mwenye umri wa miaka 19.
Leo asubuhi tukaamkia hapa tena kwa ajili ya kuendelea na shughuli ya maokozi, na ilipofika majira ya saa 3:10 tukafanikiwa kupata mwili wa huyo kijana mmoja miongoni mwa wale wawili waliozama ambaye alifahamika kwa jina la Joseph Isdori mwenye umri wa miaka 21, mkazi kabila ni Mhehe, mkazi wa maeneo ya Negamsi karibu na Sido. Kazi ya maokozi ikaendelea ili kumtafuta huyo mwingine aliyebakia, ambaye na ilipofika majira ya saa 4:13 tulifanikiwa kupata mwili wake, ambaye kwa majina yake anafahamika kwa jina la Abubakar Isdori mwenye umri wa miaka 19, kabila ni Mdengereko. Kwa hiyo mpaka tunavyoongea hapa sasa hivi tumeshafanikiwa kupata miili ya wote wawili.
Manusura wa ajali hiyo aliyefika na wenzake wanne kuogelea katika maporomoko hayo anaeleza.
Tulikuja kwa nia ya kupiga picha. Kilichotokea, tumeanza kupiga picha, tukavutiwa kwenda kuoga. Tumefika tumeenda kuoga, marafiki zangu wawili wakachukuliwa na maji. Nimefanya jitihada za kuwasaidia lakini imeshindikana, sababu wenyewe kuna nguvu ilikuwa inawavuta ndani ya maji, na mimi walinishika miguu ile sasa kidogo mimi najua kuogelea, ndio nikawa nimechomoka. Nilipotoka hapo nimechukua fimbo niwasaidie, sasa hiyo fimbo wakavuta wakaondoka nayo.
Nao wananchi walioshuhudia tukio hilo wanaeleza.
Kwa kweli tumesikitishwa sana na tukio hili la vijana wetu kupoteza maisha, na imekuwa sio mara ya kwanza. Hata juzi tu siku ya Ijumaa alikuja kijana akaogelea pia naye akapoteza maisha.
Kutoka wilaya ya Babati mkoani Manyara, mimi ni Ferdinand Shayo wa ITV.